Wasichana wa shule bado wanalazimika kuacha shule kutokana na ukosefu wa sodo.
Hii ni kutokana na hali ya umaskini inayogubika baadhi ya familia kutoka kaunti ya Kajiado, kama anavyoarifu sasa Robert Masai.
Saa 12 za asubuhi jua limechomoza na kuhanikiza miale yake katika kijiji cha Enduet hapa Rombo, Kajiado Kusini, likiwapisha wenyeji kuanza shughuli za siku. Pia wanafunzi wanaonekana kuwa mbioni wakielekea shuleni. Mmoja wa wanafunzi hao ni Anna ambalo si jina lake halisi. Kando na kuwa mwanafunzi pia ana majukumu ya ulezi baada ya kupata ujauzito akiwa darasa la saba.
Baba akikosa pesa ndio manake nilienda tukaenda tukapatana na huyo kijana, ndio manake hayo yote ikafanyika.
Simulizi ya Ann inachora taswira ya namna wasichana wengi katika maeneo ya mashinani wanavyopitia madhila kupata taulo za hedhi wakati msimu wa hedhi unapobisha hodi.
Mzazi wangu hana fedha za kuninunulia, nikikuja shule siku niko stage siwezi attend classes kwa sababu naogopa wengine wanaweza nicheka ama naogopa pia kuchafua nguo zangu.
Wasichana pale kijijini wengine wao inabidi waweze kudanganyika, wanaingia kwa relationship ili waweze kupata fedha za kuweza kuwasaidia kupata hizo sanitary towels za kujisaidia nazo.
Na licha ya jamii kuendelea kuhamasishwa kuhusu usafi wa hedhi, baadhi ya wazazi hasa katika sehemu za mashinani bado wanashikilia mila ambayo imesababisha wasichana hao kukosa kupata taulo hizo za hedhi.
Mtoto aniambii mimi, lakini anamwambia mama, nampatia pesa naenda kununua na sifuatilii kama nini ameenda kununulia.
Mama yake anaenda kumwambia msichana anataka kitu fulani, anamwambia mimi sina hiyo pesa. Si msichana anaenda kutafuta kwa njia nyingine.
Sasa mtoto anapata hapo hawezi ana pesa ya kununulia, labda mimi kama naweza kupata naweza kumpatia ama tu akose kwa sababu baba yake hajui.
Utakapokosa wewe mama, msichana atafanya juhudi yake, atafanya mbinu yoyote mpaka apate rafiki wa kuweza kumnunulia hizo pads.
Hali hii ikionekana kukandamiza elimu ya mtoto wa kike, taarifa kutoka kwa shirika la afya la Amref ikiashiria idadi ya juu ya wasichana wanaokatiza masomo.
Tukiangalia shule kama shule yetu, wakati wanaingia form 1, idadi ya wasichana na wavulana ni kama iko sawa. Lakini tunapoendelea unakuta shida ya dropout rate ya wasichana inakuwa iko juu na pia absenteeism.
We have issues like teen pregnancies, which are very rampant around this area. And if you dig deep, it is the lack of basic needs like sanitary towels.
The cases you hear maybe reported at the county level are very few but compared to what actually is happening on the ground. So the cases are many, and we need to do something, and we need to do something urgently.
Wasichana wengi hususan katika maeneo ya mashinani wamekuwa wakikatiza masomo kutokana na ukosefu wa sodo. Sasa wito ukitolewa kwa serikali kurahisisha namna sodo itapatikana kwa wasichana hao. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.